أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. يا رب كفاني فخرا أن أكون لك عبدا، وكفاني عزا أن تكون لي ربا. ومما زادني شرفا وتيها وقدت بأحمصي أتأ ثريا دخولي تحت قولك يا عبادي وأن سيرت أحمد لي نبيا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وصف نوحا بأنه كان عبدا شكورا، ووصف أيوب بأنه كان عبدا صبورا، وكلم موسى تكليما، وقال لي يحيى يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا، وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا، وأرسل الحبيب محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا محمد بن عبد الله، اللهم صل وسلم وبارك على خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيبي وحبيب إله العالمين أبا القاسم محمد.
اللهم صل على محمد وآله
وعلى آله الطيبين الطاهرين. صلى الله عليك يا رسول الله وعلى آلك مظلومين. صلى الله عليك يا أبا عبد الله يا شهيد كربلاء. إني سلم لمن سالمكم وحرب لمن حاربكم إلى يوم القيامة، فيا ليتنا كنا معكم ونسير على هداكم فنفوز فوزا عظيما. إنا لله وإنا إليه راجعون. وسيعلم الذين ظلموا آل محمد أي منقلب ينقلبون، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. Sada العلماء, wazee wangu na ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu alhaqu Mawla subhanahu wa ta'ala fi muhkami kitabi alaziz بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. صدق الله العلي العظيم. Ndugu Waislamu, jana kupitia maudhui ambayo kwamba tuliongelea pamoja na juzi kuanisha katika maudhui zile, tutaenda kupata map kamili ambayo kwamba mwanadamu anastahili aweko nayo katika qudwatun hasana, na utaenda kumjua ni mtu gani ambaye kwamba anastahili kuwa kudwa, kwa yeye ni role model mzuri katika maisha ya mwanadamu. Yeye ni mtu ambaye kwamba anastahili kuigwa katika maisha yake. Tukaenda tukapata qualification maalum zile zinaitwa muahilat wa taathir fil mabadi. Tukaenda kumjua huyu mwanadamu na kumpatia zile qualification zote ambazo kwamba Atakuwa yeye anaweza kuitwa kama qudwatun saliha, ama akaenda kuitwa kama ni shakhsun namudhaji, kama tulivyopiga mfano kwa Bibi Zainab alayha salam. Na leo katika mifano ile ambayo kwamba tumeenda kuikagua, ndio katika haya masiku ya Bibi Zainab kuiga katika mojawapo ya mifano kama ile ambayo kwamba alikuwa nayo. Mbali ya kuwa juzi tulisema mwanadamu anaweza kuwa ni uswa katika nyanja maalum, mwanadamu anaweza kuwa yeye ni kigezo chema katika sehemu tofauti, lakini katika nukswani kama zetu sisi wanadamu hatutoweza kuchukua yale misingi na mifano ambayo kwamba mtu kama yule ako nayo kulingana na maisha yetu ni mingi. Kaifa nakhudhu ba'dhuha, haina budi kuchukua baadhi ya mifano yake. Na ukimsoma Bibi Zainab, ukiapply katika maisha yako unayoishi, kwa yule mama ambaye kwamba ametuzaa, kwa yule mke ambaye kwamba tumemuoa, kwa yule binti ambaye kwamba tunampatia maisha yake, ni lazima tukopi paste maisha Bibi Zainab kwa wanawake zetu. Na huyu Bibi Zainab utaenda kumpata, mbali ya kuwa yeye ni mwanamke, mbali ya kuwa yeye ni kigezo kikubwa kwa wanawake, lakini tukaenda kusema kuwa anakuwa ni shakhsun namudhaji fil alam, ni mtu ambaye kwamba anakuwa ni mfano kwa aina ya watu wote, mbali ya tofauti ya dini zao, mbali ya tofauti ya madhehebu yao, mbali ya tofauti ya rangi zao, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad,
katika hadithi yake anasema, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haangalii ni nani beauty na nani ni handsome katika maisha. Haangalii yule ambaye kwamba ako anamiliki kitu gani katika maisha. Walakin yanzuru ila qulubina wa a'malina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatizama mioyo yetu na amali ambazo kwamba zinaenda kutufanya sisi siku ya Kiyama, kwa hizi amali zinaenda kuwa kama ni shahidi katika matendo yetu. Sasa Bibi Zainab alayha salam tutaenda kumgawanya, kumpatia mfano kwa mwanamke, wakati mwanamke huyu tukamweka katika marhala tatu. Marhala ya kwanza tutaenda kumpatia mwanamke kuwa Bibi Zainab ni mfano kwake kabinti, kama banat ambao kwamba tuko nao majumbani kwetu. Kwanza. Pili, Bibi Zainab vile vile tutaenda kuapply mifano yake na uswa kwake na kudwa kwake, tukimzungumzia kwa huyu mwanamke kazauja, kama mke tuliomuoa. Na vile vile tutamchukua Bibi Zainab kuwa yeye ni kigezo kikubwa, kama yeye tukamchukua tukampeleka tukamwangalia kaum, kama mama, ili waende kuwa na athari hawa wanawake, mbali ya kuwa tofauti ya marhala ya maisha ambayo kwamba wako nayo. Ndio leo nikaenda kuchukua sifa moja ya Bibi Zainab ya shajaa, jura, ambayo kwamba Bibi Zainab alikuwa nayo katika masiri yake, haswatan katika uwanja wa Karbala. Vipi alikuwa Bibi Zainab shujaa wake kwenda kukabiliana na madhila ambayo kwamba alikuwa anafanyika, kwenda kukubaliana na zile ambazo kwamba zinaitwa asamat, yani features ambazo kwamba zilivyoekwa na maadui ambayo kwamba wameenda kudhalilisha Uislamu. Bibi Zainab akaenda kukabili shida kama zile. Bibi Zainab vile vile akiangalia nyuma yake kuna masaib ambayo kwamba alikuwa yamemkumba kabla, baada ya kuondokewa na babu yake Mtume Muhammad, na vile vile baada ya kuondokewa na babake Ali bin Abi Talib, na huku akiwasaidia watoto wake ndugu zake Hassan na nani na Hussein. Kwa hivyo ukimwangalia ushujaa wake ambao kwamba ushujaa ule tutakuja kuangalia ni wa aina gani. Je, ni wa nguvu? Je, ni wa mali? Je, ni wa sauti au ni wa vitendo? Ma hiya shajaa? Kwanza tujue ushujaa. Mtu kujua kuwa shujaa, kuwa jura katika maisha yake yamaanisha nini? Wanasema ashajaa taani qudratun shakhsun ma ala alqiyami bi shay'in yukhifu almar'u bitabi'atihi. Na utaenda kupata kuna taarifu nyingi ziko na sighaul mukhtalifa, lakini bimaana wahid. Yani taarifu zimeenda kuelezea maneno tofauti na lafdhi, lakini zote zikimaanisha maana moja. Na mimi katika maana hiyo nikaenda kuichukua maana hii ya shajaa. Ushujaa unamaanisha kudra, uwezo wa mtu, kabilia ya mtu, ma ala alqiyami bi shay'in, pale ambapo kwamba anasimama kwa kitu, anakuwa na msimamo kwa kitu. Ndio pale jana nikasema kuna zitu zinaitwa athabatul mabadi, yani zile kuwa na udhibiti wa principles za mwanadamu ambazo kwamba uko nazo. Ndio hii ambayo kwamba tunaizungumza, ala qudratun shakhsun ma ala alqiyami bi shay'in, yani mtu akawa na uwezo wa kusimama kidete na kitu fulani ambacho kwamba kitu hiko si cha kawaida, si kwa binadamu yoyote ambaye kwamba ako na uwezo kusimama nacho, kwa sababu yukhifu almar'u bitabi'atihi, mwanadamu wa kawaida kwa sampuli ya mazingira ako nayo, ako na hofu na kitu kama kile. Ndugu zanguni Waislamu, na hii hofu ambayo kwamba tunaizungumzia sio hofu ya kuogopa mtu kwa kitu, ni hofu baada ya kujazwa katika mioyo ya mtu kuona hakuna anayekuogopewa isipokuwa ni Allah jalla jalal peke yake. Hii ndio hofu ambayo kwamba tunaizungumza. Ndio utaenda kuona katika ushujaa ambayo kwamba tutaenda kuangalia kwa Bibi Zainab alayha salam, ni ushujaa ambao kwamba ni tofauti tunaojua katika shujaa huo. Bibi Zainab alayha salam ameenda kuwa mfano wa ushujaa, aina tofauti za ushujaa unaojua, kwa sababu sifa ya ushujaa inakuwa ni sifa ambayo kwamba baadhuha ma'uhum bifitra, ushujaa ule anazaliwa nao. Utapata mtu ni shujaa katika maisha yake, anakuwa na jura, haogopi, anakabili mambo bila hofu. Hiyo ni ushujaa ambao kwamba mwanadamu amezaliwa nao fitra. Na vile vile kuna baadhi shujaa au ashajaa al-akhar muktasiba min bia, ambao kwamba mwanadamu baadhi ya ushujaa wake anaenda kusomeshwa na kuchukua kufanya kazi kwa environment ambao kwamba yeye anaishi, ile bia, yale maeneo ambayo kwamba yeye anaishi, ndio akaenda kuadapt zile tabia na suluka ambazo kwamba zikamfanya yeye mpaka kwa nani? Kwa shujaa. Ndio utaona baadhi ya makabila, baadhi ya suluku za nyendo za utamaduni, utaenda kupata kuna baadhi ya tamaduni fulani huwako na ushujaa fitria, yani wao ukiwaangalia tu ni mashujaa by nature, lakini kuna baadhi yao utapata wako na mukhif, yani maogopevu makubwa, lakini baada ya kukarabatiwa na suluka ambazo kwamba wanazipata katika bia, katika environment wanaoishi, watu wale wakawa wao wameinuka kama mashujaa katika mujtamaa kama ule. Lakini ndugu zanguni Waislamu, kuna ushujaa ambao kwamba fatantakilu ila ajyali allati ba'dahum, unaenda kijail generation, yani baada ya generation hii ilikuwa na ushujaa fulani, alafu generation itakayokuja ikawa na ushujaa wake aina fulani, na generation ambayo nyingine itakayozaliwa ikainuka na ushujaa wake kiaina yake. Mathalan, tizama katika jamii mababu zetu waliotangulia, ushujaa ambao kwamba walikuwa nao, ushujaa kama ule utaenda kupata walikuwa katika mishahara yao wakilipwa 117. Ukifuata yani statistic ambazo kwamba utazipata kwa mababu, utaenda kugundua kuwa ile shilingi 100 unaotukua tuktuk kutoka pale hapa town kuja hapa, wao walikuwa ni katika bajeti yao ya mwezi. Hao ni baadhi ya watu, na watu hao walikuwa wakizaa watoto kama timu, yani katika zile desturi na mila, yani kuzaa kwao ndio riziki yao, wanakuwa na huu ushujaa kiasi ya kwamba mama mmoja peke yake anahudumikia familia kubwa ya watoto 7, 10, na maisha yanakuwa mazuri zaidi, yanakuwa na msingi mkali zaidi. Hata kufanya kazi kwao walikuwa ni dhiki na shida. Ndio utapata waliopita walikuwa wanaishi miaka mingi zaidi kuliko sisi. Na vile vile ukiingia katika mashujaa waktul hadhir, wakati wa sahihi, utaenda kupata ule mshahara ambao kwamba umezidi maradufu kwa wakati ule. Wakati huu kwao ni kununua soda, wakati huu kuzaa imekuwa ni family plan, wakati huu budget inaokuwa katika nyumba inakuwa ni budget ambayo kwamba inaenda kwa wholesale, si katika maduka ya kawaida. Sasa namna nyakati na wakati unavyotembea, ushujaa nao unafanya nini? Unakuwa chini. Utapata kijana mdogo wa miaka 13, 14, utakapokumchallenge kwa kitu cha kiusomi katika ulum, tumjalieni katika ulumu dinia au ulumu duniawia, utampata kijana ule ashaingia na hofu na baridi. Kwa sababu gani? Hajajengwa misingi ya kuwa yeye huyu mwanadamu litakalomkabili ni awe chonjo tayari, ako alert kinyume. Kwa hivyo katika ushujaa wa mwanadamu ni ima uwe ni ushujaa fitria, ni wa kuzaliwa nao, au ni ushujaa ambao kwamba unakuwa katika bia, katika environment baada ya kufunzwa, au ni ushujaa wa iratha, wa kurithi katika ajyalun min ajyali alqadima, generation to generation, zinakuwa namna hiyo. Ndugu zanguni Waislamu, ni ushujaa upi alokuwa nao Bibi Zainab alayha salam? Kuna ushujaa unaitwa shajaatul badania, akawa huu jamaa akona misuli, akona nguvu za kuhimili wale maadui kupitia mwili wake. Na vile vile kuna shajaatul ijtimaiya, huyu mwanadamu anakuwa ushujaa kwa kulinda jamii iliyomzunguka. Na vile vile kuna shajaatul akhlaqiya, ushujaa wa kitabia, wa nyenendo ya suluka ambayo kwamba mwanadamu anakuwa nayo. Na ukimwangalia Bibi Zainab Huwezi kumweka ni katika daraja ipi alokuwa nayo katika ushujaa ule. Ndio pale Bibi Zainab alikuwa yeye ni mama, tukimzungumzia kaum katika ushujaa wake, ilikuwa akona ahlul wal iyal, familia iliyomzunguka, wanisaun wa atfalun, wanawake na watoto wachanga, watakallufu lahum halatu sabii wal usra, yeye ndo alikuwa akichukua responsibility kwa familia ambayo kwamba ako nayo. Na katika hayo ambayo kwamba alikuwa anayafanya, ukiangalia kwa janibi ya upande wa pili, alikuwa na kathratul aada, maadui alikuwa anamzunguka, lakini alikuwa na thabat, alikuwa na samud ambazo kwamba si mtu wa kawaida mwenye kuwa na ushujaa namna hii. Sasa mtizame vipi Bibi Zainab alayha salam alikuwa yeye anahimili katika ushujaa wake. Ushujaa ambao kwamba alikuwa nao ilikuwa ni ushujaa ambao kwamba Bibi Zainab wakati pale baada salatu dhuhuri min yaumi Ashura, Bibi Zainab baada ya kuingia katika uwanja ule na kuona watu wamesulubiwa, wamegongolewa, shida juu ya shida, akiangalia yeye kaondokewa na babu yake, kaondokewa na babake, na ndugu zangu wako hapa, kaifa mimi nitahimili vipi shida hizi wakati niko na majonzi makubwa ambayo kwamba nayapata. Fakhalat Zainab, Zainab mara hiyo hiyo akaamka, akasimama kidete, bishajaatin faiqatun duna wa duna ma yuridun, alikuwa anainuka na ushujaa ambao kwamba watu wengine walikuwa wanauitaka ushujaa ule, wanaupigia makofi, atasfiku maahu, na baadhi ya watu walikuwa wanachukia, inakuwa karaha bainahum. Sasa ndio hapo utapata kujua mafunzo kwanza, kwa wewe mwanamke, wewe binti, wewe mke, huwezi kuwa wewe uko perfect katika maisha yako. Kuna baadhi ya wakati utapendeza na kuna wakati utachukiza. Hiyo ni filosofi ya maisha ambayo kwamba mwanadamu anataka aonayo. Hata wanasiasa, twende kwa wanasiasa. Ukimtizama mwanasiasa akiambiwa baada ya kupewa kura zile atapatiwa na nani, utampata mwanasiasa yule, kuna baadhi ya watu wakamuunga na kuna baadhi ya watu wakampinga. Lakini atakapokuwa na tasakut, ku give up, hatakuwa na cheo, hatopata kura. Ni lazima awe na ushujaa wa kuwa yeye, mbali ya kuwa kuna watu wanampiga vita kwa upande mwingine, lakini anakuwa na thabat, anakuwa na zile jadhibia attractive za watu, bado anawateka, anawanasa kwa mambo ambayo kwamba yeye anahitaji ili apate kufikia malengo. Huyu ndio alivyokuwa Bibi Zainab alayha salam, hatta hasalat min alqatl. Bibi Zainab akasimama mpaka akamshuhudia kwa Hussein ameenda. Yani hapa ndivyo ambapo kwamba alikuwa anataka afike. Kusimama kwake kidete na ndugu yake ilikuwa anataka aangalie aina alkhatima, mwisho ni wapi, tutapita au tutashikwa, tutaanguka au tutasimama. Hapa ndio aliposimama Zainab, kama yeye Zainab kaum, kama mama, kazauja, kama mke wa mtu, kabinti, kama binti wa mtu ambaye kwamba mwanadamu anastahili kuwa naye. Hapa ndio utapata Bibi Zainab ametumia type of vitu ambavyo kwamba vinaitwa athumuda ala shajaa, sampuli fulani za ushujaa ambazo kwamba alikuwa nazo ziko transparent, si mtu wa kawaida kuziona. Pale wakati akisimama alikuwa na ushujaa ambao kwamba unaitwa shujaatul aqliya, fikiria, alitumia weapon ya akili, na vile vile alitumia ushujaatul ruhia, Moyo wake ulikuwa ni tofauti, ulitakasika. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Na vile vile akatumia shujaatul atifia, mapenzi, khulqia ya kitabia, Bibi Zainab alayha salam. Kwa hivyo mwanadamu kwanza anastahili ajue kuwa akiamua kusimama katika mapambano, yakiwa tofauti ya mapambano yale ni mapambano ya kimaisha, ni mapambano ya kifamilia, ni mapambano ya kijamii, ni lazima ajue mapambano yale ni lazima kutakuwa na janibu ambayo kwamba itamsupport yeye, na kwa kuna na janibu ambayo kwamba itakuwa ni yenye kumkaripia na kumchukia mtu kama yule. Ndugu zanguni Waislamu, tukiangalia baadhi ya mtu au Bibi Zainab jinsi alivyokuwa na ushujaa wa hakika, kwa sababu ushujaa wa mwanadamu unapambwa na sifa ambazo kwamba mwanadamu kama yule anastahili ako nazo, na hizi tutaenda kuzipata kwa Bibi Zainab alayha salam. Kwanza, Bibi Zainab alivyokuwa na ushujaa wa aina ile, ilikuwa ni shakhsun ambaye kwamba shajaataha biqudratihi ala ta'diyati alwajibat rajulun haqiqi. Kwanza ilikuwa ni responsibility ile imetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anachukua majukumu, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Haya ni majukumu ambayo kwamba ilikuwa ni lazima asimame nayo, wa ila itakuwa wacha kukosea jamii iliyomzunguka, wacha kukosea Uislamu, ilikuwa atakenda kweli kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo mwanadamu anastahili mara nyingine ajigundue katika maisha yake kuwa unachokisimama nacho ni katika masulia ambayo kwamba uko nayo, au ni mapendekezo ambayo kwamba uko nayo, au ni hakika ambayo kwamba inapatikana katika jamii. Sasa Bibi Zainab alisimama ni kama amru rabbani, ni kitu ambacho kwamba kimetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa ndo utaona wanawake zetu leo wanaenda kukimbia majukumu yao, wanaenda kuchukua majukumu ambayo sio, ama kwa lugha nyingine wanachukua majukumu ya sunna, wanaacha majukumu ya faradhi. Ndio kaona ukiangalia katika anwai za maharusi ambao kwamba wanahudhuria wake zetu, maharusi ambao kwamba wanahudhuria mama zetu, inaenda kuwekwa faradhi ile na kutahawalatu sunna ila alfaradh, zile sunna zimeenda kubadilika kuwa ni faradhi, hata kiasi ya kwamba wewe baba, kiasi ya kwamba wewe mume huna nafasi ya kufanya sunna zile, lakini ukajengeka kiroho kuwa zile sunna kwako wewe ni faradhi, wa ila kutakuwa hakueleweki kwa nyumba. Hayo ni katika masulia ya kwanza. Na masulia ya pili katika mama zetu, katika wake wenye watoto, utaenda kuwaona watoto wale wanazembea katika dini, wanazembea katika mwenendo ambao kwamba ulikuja nao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa hapa utaona kuwa kijana anawekwa msingi mbaya au binti anainuka na msingi ambao kwamba haumridhishi Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi akiolewa amridhishe mume wake? Utamuona mke hawi vizuri kwa mume wake, vipi baada kuwa mama atakuwa mzuri kwa watoto wake? Hapa ndo utapata maswali chungu mzima.
Ni kwa sababu foundation ya binti kama ule ilikosekana, msingi, jengo hili ambalo kwamba binti kama yule ilikuwa anapata limeenda kukosekana, ndio imekuwa ni shida na balaa katika binti kama yule. Kwa hivyo, kwanza mwanadamu ni lazima ainuke na masulia yake. Pili, katika sifat ambazo kwamba ushujaa uliokuwa kwa Bibi Zainab alayha salam ilikuwa ni ushujaa ambao kwamba waluhud wal ahadi fi kulli kabiratin wa saghira, ilikuwa yeye anaenda kutimiza zile ahadi na principle alizoziweka kwa mkubwa na mdogo, haki ambayo kwamba iliyopatikana kwa baba na mama, haki ambayo kwamba iliyopatikana kwa ndugu na marafiki, Bibi Zainab alikuwa nayo, na hii imeenda kukosekana katika maisha yetu ambao kwamba tuko nayo sisi kama jamii. Hapa Bibi Zainab alayha salam ndivyo ukamuona wakati ambao kwamba yeye anachukua kama kuwa ni kudwa na kielelezo katika jamii. Yeye ni mtu ambaye kwamba ameenda kuchukua jambo lile na kulihimili kwa wadogo zake, akaenda kulichukua jambo lile kulihami kwa wakubwa zake. Hapa ndivyo inakuja, kama vile ambavyo kwamba utakapokumwona Bibi Zainab katika alqabiha, katika zile nickname zake ilikuwa anaitwa Ashajaa. Sasa katika sifat ambazo kwamba kwenda kuwahurumia wale wadogo, kwenda kuwaheshimu wale wakubwa, Bibi Zainab alikuwa ni sifatul insaniyatun alia, sifa ya kiutu ya kiubinadamu kwanza, ambayo kwamba sifa hiyo ni quwwatul qalb. Alikuwa na nguvu na ushujaa wa moyo. Kwanza alitengeneza moyo wake, kwanza alianza kutengeneza nafsi yake. Ndio wale wanasema ukitaka kumuona mtu ni shujaa kweli, ni umtizame katika swala ya usiku, wakati anashindana tu na kilo ya bed sheet, tuseme kilo ile ni robo kilo, kuinua kuipeleka katika sehemu nyingine, kuinuka tu katika salatul layl, yani jihadu nafs inapatikana. Ukitaka kumwona mtu ako na quwwatul qalb, ushujaa wa moyo, mtizame katika swala yake ya usiku, kuchukua shiti lile kuliinua na kuamka. Atakapokuwa yeye analianua lile, basi yeye amekuwa shujaa mkubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma salli ala
Muhammad wa ali.
Lidhan kaifa wajadat Zainab al-Kubra hadhihi sifa? Zainab alienda kuipata vipi sifa hii ya kuwa na ushujaa wa moyo? Ukimtizama Hussein alayhi salam, venye yeye alivyokuwa na ushujaa ule, ushujaa wake ulikuwa ni ushujaa ambao kwamba umetoka kwa babu yake ambaye kwamba ni Rasulullah, ukaintakalat bilwiratha ila sibta al-asghar khamisatul ashabul kisa Hussein alayhi salam, ambaye kwamba Muhammad, ambaye kwamba ushujaa wake ulivyouona katika Karbala ameenda kurithi kwa babu yake Mtume Muhammad. Na vile vile ushujaa ambao kwamba ameupata Bibi Zainab ni ushujaa ambao kwamba ameenda kurithi ushujaa ule kwa babake Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam. Allahumma salli
ala Muhammad wa ali.
Ndio ukikumbuka nilipokuwa naeka ramzu katika jina la Zainab katika mada zilizopita, nilisema harufu ya ya inasimamia ashajaatu Ali bin Abi Talib. Katika Zainab Ile ya ilikuwa inamaanisha kama hii sasa, kwa sababu alikuwa ni waratha, ni mrithi mkubwa wa Ali bin Abi Talib katika ushujaa wake. Sasa ndugu zanguni Waislamu, ni vipi tutaenda kuchukua ushujaa huu ambao kwamba alikuwa nao Bibi Zainab, twende kuapply katika maisha yetu ambao kwamba tuko nao, kwa sababu wake zetu wamekuwa na sauti kutuliko waume zao, wabinti zetu wamekuwa na sauti kuliko mama zao, mamama zetu wamekuwa ni waharibifu wakubwa na kuwa kudwa, kielelezo kibaya kwa mabinti wao. Hapa ndio unaenda kupata ufisadi na ufuska katika jamii ambazo kwamba zimetuzunguka. Shida za uchumi zinapatikana hapo, shida za malezi zinapatikana pale, shida ya elimu inapatikana pale, kwa sababu hawakuwa tayari kuchukua mifano ambao kwamba waliokuwa nao watu ambao kwamba waliotangulia. Na mifano haya ni lazima tuwe tayari kupiga goti, tuwe tayari kusimama, tuwe tayari kufuata kwa wale ambao kwamba walikuwa ni vielelezo ambao hawana mifano yao, kwenda kuchukua zile sifa ambazo kwamba zinanukia na kwenda kuacha zile sifa zinaonuka, kwenda kuchukua zile sifa ambazo kwamba zinakuwa na taathari katika maisha yetu, ili tupate kuwa na saada katika maisha haya duniani na kesho akhira. Mwanadamu kuwa na ushujaa ni kitu, yani ni amrun unsurun asasia, ni kitu kingine muhimu sana katika maisha yake, ili yeye mwanadamu akitaka kujua wapi ametoka, wapi alikuwa, ni ayakumbuke yale yote ili apate kujua wapi anaelekea, kwa sababu Waswahili wanasema usipojua au usipokumbuka ulipotoka, bila shaka utapotea unapokwenda. Inshallah taala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Kesho insha Allah tutachukua sifa ya pili, akiwa ni siku yetu ya mwisho kuichukua na kuicopy paste katika maisha yetu, akitupatia taufik. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa bisafahu bidhakirin washakirin walhamdulillahi rabbil alamin ma'a salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa